Msanii Harmonize ambaye kwa sasa hivi anatamba na ngoma yake ya Wapo, na kwa sasa hivi ameona avunje ukimya na aweze kuzungumza yale yanayozungumzwa na Watanzania au mashabiki zake wengine wa Kenya, Waganda, wa Burundi, Rwanda. Wanazungumza mengi sana kuhusiana na Harmonize. Sasa amevunja ukimya kwa kutoa shukrani zake za dhati, ambapo ameweza kumshukuru aliyekuwa bosi wake wa zamani na kukumbuka kule alikotoka, kwa sababu Harmonize wamekuwa wakimzungumzia kwamba huyu jamaa hana shukrani, akumbuke alikotoka, na ndio maana hata kwenye ngoma yake ya Lavalava wamezungumza, wamesema tulikutoa Sigimbi, leo unajiona wa Ulaya. Hii ikimaanisha kwamba huyu jamaa anajifanya wa Ulaya akiongea Kiingereza na kuandika Kiingereza, na watu wengine wanamsema Kiingereza chake ni kibovu. Mimi nasema bado aendelee tu kufanya kazi yake, Kiingereza andike kibovu, andike kizuri, I don't care. What I care is mziki wake kama uko freshi, basi hicho ndo kinachomata. Swala la Kiswahili, Kiingereza, sijui nini, hiyo mimi hata hainisumbui kichwa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya bosi wake, yani aliyekuwa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, lakini kwenye caption ameweza kuandika maneno mazito sana, ni kama risala nzito yenye ujumbe mzito mno. Mtazamaji, ameweza kuandika kama jinsi ulivyo na kwenda kuusoma. Akasema, speaking this from the bottom of my heart, I love you bro, is a new year 2021. Akimaanisha kuongea ni kuongea, kuzungumza kutoka moyoni mwangu na kupenda sana bro. Ni mwaka 2021. Akasema thank you for changing my life. Pekee uliona dhahabu kwenye mchanga na giza jingi sana. Leo hii Afrika nzima special. Akasema special East Africa wanajivunia, na hisi hapa alikuwa anataka kumaanisha special East Africa wanajivunia uwepo wangu. This love is for every my brother, is forever my brother. Everything I have done it's just to make you proud. Don't get me wrong. Akimaanisha yani Afrika Mashariki wanajivunia kwa sababu wewe uliweza kuchukua, yani kuniona mimi ni dhahabu kwenye giza, yani kwenye dhahabu iliyopo kwenye mchanga. Lakini bado hakuishia hapo. Akasema huu upendo ni wa milele kwangu mimi na umebadilisha maisha yake. Baadaye akasema I have done it just to make you proud, don't get me wrong. Akasema kwamba, akimaanisha kwamba amefanya kwa sababu kumfanya ajione, kumfanya jamaa yani Diamond Platnumz, kumfanya ajisikie vizuri, yani kuwa proud kwamba huyu mtu amemfanya kwamba amemtengeneza, lakini usinichukulie vibaya, don't get me wrong. Akasema kaa chini peke yako bila mtu yoyote pembeni, soma utajua ninachomaanisha. You are the legend, you are the legends one, stay cool Konde Boy and all Konde Gang team, we love you, happy new year. Chibu Dangote. Akamtagi Diamond Platnumz, akafa akamalizia akasema big brother, na akaweka na alama vimoji vya makopa makopa na kuonyesha shukrani. Kwa hiyo huo ni ujumbe ambao ameweza kutoa Konde Boy kwenda kwa Diamond Platnumz. Mtazamaji, naweza na thubutu na kusema kabisa kwamba huyu jamaa ni mtu ambaye mimi binafsi nakubali sana harakati zake kwa sababu ni mpambanaji kama walivyo wapambanaji wengine, tukitoa utimu pembeni, tukitoa mambo mengine, kwa sababu hata ingekuwa wewe kama unaona kuna vitu vinaenda ndivyo sivyo, hata kama ni mtu ambaye amekutoa sehemu fulani, lakini kama anataka kukutumia bila manufaa yoyote, sidhani kama utakuwa na wewe na moyo wa amani au na moyo mkunjufu wa kuendelea kufanya naye kazi au kufanya naye kitu au kufanya naye jambo eti kisa kwa sababu alinitoa Sigimbi. Siwezi kufanya hivyo kwa sababu nitakuwa naumia moyoni alafu sina amani. Kwa hiyo bora nijitenge, nifanye vitu vyangu. Na kitu ambacho mimi nimekikubali kutoka kwa Konde Boy ni kwamba baada ya kuona yeye amefanyiwa hivyo vitu, lakini kitu ambacho cha heshima amekifanya ni kuondoka pale kwa amani kabisa kabisa, kwa sababu kipindi anaondoka Harmonize kwenye lebo ya Konde ya WCB, aliambiwa atoe kiasi cha fedha ili jina lake liendelee kutumika na bado kazi zake aendelee kuzitumia kwa gharama ambao wao walitoa, na wakaona kwamba hii ndio itakuwa faida kwao. Na kwa sababu kumwandaa mtu ajulikane Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika nzima.
Si kitu kidogo. Kwa hiyo kwao wakaona hii kitu haitakaa sawa wakimwacha aende hivi. Na nikukumbushe tu kwamba hii kitu inatokea kwenye lebo nyingi, kwenye lebo ya dogo mmoja anakwenda kwa jina la Chris Daniel, na huyu jamaa pia alikuwa kwenye lebo fulani hivi, ni kitu kama ni Marvin, ambapo alipo kwenye hiyo lebo alikuwa akaamua ajiondoe, sijui ni Marvin kama sikosei ni lebo gani ambayo, lakini kama simekosea utaniambia kwenye comment. Lakini kwenye hiyo lebo alipoondoka wakamkataza kutumia kazi jina lake lolote, kazi yoyote ambayo ameifanya akiwa kwenye hiyo lebo, na wakati huo kazi zote ambazo alikuwa amezifanya na hazijatoka kwenye hiyo lebo zilikuwa zimezuiliwa, hazikutoka hata moja, na mpaka kutumia jina lake kwanza upya, na imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwake Konde Boy mimi namkubali kwa sababu aliona aweke amani pande zote, yani kwake kuwe na amani, lakini pia kwa wale ambao wanaondoka kwao kuwe na amani, na ndio maana aweza kutoa hiyo pesa na akaondoka. Lakini sasa kinachoendelea, watu wanamzungumzia vibaya kwamba je, Sara ndiye anayempa jeuri Sara, na sasa hivi pia anamdharau, hamuheshimu. Lakini mimi naweza nikasema hivi ni kwa sababu tu ya kutafuta na maisha yanaendelea mbele, na huu utafutaji wake, kwa sababu kila mtu hawezi kuona kwamba hiki huyu jamaa anafanya kitu gani. Ila tu nikukumbushe kwamba maisha au mziki na maisha mengine yapo tu yanaendelea kama kawaida, lakini kwenye swala mengine, issue zingine, Harmonize anaendelea kama kawaida. Na kwenye ngoma ambazo amezifanya hii ya Wapo na nahisi, na ndio maana pia naye akasema I made it to make you proud, kwa sababu kwamba amefanya hizo vitu vingine ni kwa sababu kumuona aji proud Diamond kwamba nimemtengeneza mimi huyu kijana, kwa sababu kwenye hiyo ngoma yake ameongea vitu vingi sana vizito na vyenye maana na vyenye jumbe nyingi sana, kwamba kila sehemu na hata kama si kumsema bosi wake au kuongea kumjibu bosi wake kutokana na hiyo ngoma ambayo alikuwa ameifanya, lakini ni kwa mashairi ambayo ameandika yana ujumbe, yana jumbe nyingi sana, na ujumbe uliopo mle ni mzito na una maana kubwa sana mtazamaji. Na labda nikukumbushe tu kwamba staili ya ngoma ya Wapo ambayo ameifanya Harmonize ni ngoma ambazo ndo tumemzoea sisi, na hizo ngoma ndizo tunazomjua kwamba huyu ndivyo anavyofanya Harmonize. Na ngoma zake ambazo anazifanyaga vizuri sana ni zile ambazo anakuwa analalamika, yani za kutia huruma, zenye hisia kali. Hizo ndo nyimbo ambazo akizifanya huyu jamaa anakuwa anazitendea haki vizuri sana. Sisemi kwamba kazi zingine hazifanyi vizuri, lakini akifanya hizi kazi zinakuwa zinaenda vizuri sana, kwa sababu zinakuwa zinabeba ujumbe wa kila mmoja, anakuwa anaguswa, anaongea vitu ambavyo vipo kwenye jamii yoyote ile, na si kwamba ni Tanzania tu au sio kwamba kwa mtu ambaye anamsema, bali ni kwa yeyote, au wa Tanzania, wa Kenya, wa Burundi, Rwanda, hata Afrika nzima, na naweza nikasema hata duniani kote. Japo lugha ya Kiswahili haijasambaa duniani kote, lakini baadhi ya nchi zinatumia kama kawaida, kwa sababu lugha ya Kiswahili ni lugha ya kimataifa, yani international language, na ndio maana hata kwenye Google ipo, lakini bado haijafikia kwa asilimia kubwa, lakini bado anafanya vizuri huyu jamaa, kazi zake ziko poa. Na nakwambia tu mtazamaji kwamba na wewe pia usije ukajikatia tamaa hata siku moja katika kila ambacho unakiamini na katika kila ambacho unaamini kwamba hii ndoto inaweza ikanipeleka sehemu fulani, au hiki kitu nikikifanya kitanipeleka sehemu fulani, as long as humizi au athiri chochote kwa mtu mwingine kwamba kajisikia vibaya. Mtazamaji, alikuwa ni hayo tu kwa Konde Boy, akawa na afanye hivyo. Ulikuwa na mimi Msadate, asante. Endelea kutazama video zingine zilizopo kwenye channel na usisite kutoa maoni yako. Asante, bye bye.